Kipindi kinakuja, hawa manabii wa uongo watafutika, watafutika na mitume wa uongo. Mungu si kwamba haoni, lakini watu wamefanya matambiko, wameona ndio sehemu ya ibada. Ujumbe wangu utaendelea kuishi miaka na miaka, ya kwamba alipita mtumishi wa Mungu akasema, hawa manabii kipindi kinakuja ambacho Mungu atawachoma kama anavyochoma majani. Mungu angalii wingi wa watu, Mungu anaangalia mioyo ya watu ambao wamejikomenti kwake, ambao wanatembea kwenye unyenyekevu. Niliwafundisha wiki mbili zimepita ya kwamba Mungu angekuwa anaangalia watu, wingi wa watu, Israeli walikuwa wanakufa wengi sana waliokuwa na muasi. Alikuwa aone kuteketeza watu 10,000, watu 20,000, watu 30,000, watu 5,000, walikuwa haoni shida anawateketeza. Ninapohesabu naona bado watumishi wa uongo bado hawajafika hata mamilioni, bado hawajafika. Mungu haoni shida kuteketeza uzao wao, maana ni kizazi cha nyoka. Tutembee katika utakatifu wa Mungu, watu wa Mungu. Hata watoto wetu tuwafundishe namna ya kumtumikia Mungu. Haruni alijisahau kufundisha watoto wake, lakini sisi tuwafundishe watoto wetu.